Usumbufu na mimi na watoto.
Hapa ni Pemba ambapo uchumi mkubwa wa wananchi na hata serikali kwa ujumla wanategemea sana zao hili la karafuu ambalo limekuwa likishamiri siku hadi siku na kusaidia uchumi wa wananchi na serikali. Zao hili ambalo mwaka huu limeshamiri sana katika takriban kisiwa kizima cha Pemba na wananchi kujenga matumaini makubwa, limewatatiza baada ya shirika la ZSTC kuamua kuwaingizia fedha zao katika benki, hivyo wakulima wanalalamika mno.
Kama mie sijafurahia. Kama mie sikufurahia, ushafahamu eh? Kwa sababu nishazoea nauza pesa yangu napoa pale pale cash. Lakini pesa nikiingiziwa kwenye simu, pengine nikitoa 100,000 nitakatwa 5,000. Ile 5,000 mimi nishatarajia pale nishapata kilo 1 ya mchele nitapika na wanangu nala, lakini ile 5,000 itabidi niache kwa wakala. Mie pesa yangu nisipate kesh kesh. Kama ninakusudia nauza karafuu pishi 5 mpate 100,500, mimi nitapata 100,000 tu nikitoa pesa yangu. Ile 5,000 mimi siipati. Sasa kama kuna uwezekano tuachiwe vile vile tulivyokuwa tukiuza kama zamani, mwenyewe anahitaji kuweka atakwenda weka mwenyewe kwenye hifadhi yake, kama ataweka benki, kama ataweka kwenye simu, ushafahamu. Kama mie nyonge.
Ka stage kwamba bwana, watu ambao watauza karafuu kutoka stage fulani mpaka stage fulani watalipwa pale pale ZSTC, na watu ambao kwanza pengine gunia 5, gunia 10 mpaka 15 hao watalazimika kwenda kuchukua hela yao benki kwa usalama zaidi. Lakini kwa watu ambao kwanza pishi 5, 10, 15 mpaka pengine gunia 1, basi wao kama inawezekana ni bora walipwe pale pale ZSTC kulinganisha na wengine ni wazee au wengine ni watoto. Sababu kwa hizo process za kwenda benki bado hajasijua na foleni inakuwa ni kubwa na wengine wanatoka masafa mbali.
Sasa hivi nina pishi 150, lakini nashinda kuuza kutokana na vikwazo vya serikali, kwa sababu wana serikali kikwazo chao kikubwa wanasema kwamba lazima ufungue akaunti. Na.
Mwalimu Rabia ni mzee wa siku nyingi na mkulima wa zao la karafuu kisiwani Pemba. Yeye anaona utaratibu huu mpya unaoitwa kigeni utachangia uuzaji holela wa karafuu majumbani kwa wakulima wenye karafuu kidogo wasiokuwa tayari kwenda kutiliwa pesa kwenye simu zao au benki na kuwafa.
Kwenda ukatoa pesa mara moja ukanunua halua la nini. Lakini zaidi ukiliangalia mara nyingi unakwenda kuuza alafu unakopa, unakopeshwa. Yaani unakopa, haulipwi. Unaambiwa utalipwa. Sasa halafu tena wewe unaambiwa sasa utatiliwa benki. Ina maana ni sawa na kwamba umesahauliwa. Kwa sababu utatiliwa, hujui utatiliwa lini. Na inawezekana pengine ukachukua muda mrefu zaidi hujatiliwa. Wakati huku kibarua.
Mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la biashara ZSTC Dr. Saidi Mzee alipotakiwa kufafanua juu ya hayo amesema mwaka huu hakuna mkulima atakayemlipa kwa pesa taslim isipokuwa malipo yote yatapitia katika benki.
Uoni. Fikiria usalama ambao wanao wafanyakazi wetu, lakini fikiria usalama wa wale watu ambao wanaenda kulipwa fedha hizo. Kwa hivyo hii pia imechangia kwa kwamba kilio kile kimesikilikana na serikali, na serikali imeamua kwamba watu wote walipe kwa kutumia njia hizo. Lakini
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid.